Siku zote ukisikia kitu kimepewa sifa, jua kile kitu hufaa kuitwa kile kitu ikipatikana ile sifa. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia innamal mu'minuna ikhwa, jua wakati wewe ikiwa wamuona muumini mwenzako si ndugu mmoja katika mawili, ima yeye si muumini au wewe si muumini. Haiwezekani nyote wawili muwe ni muumini na hamutaki kuwa ni ndugu, haiwezekani, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema innama, hakika si lingine, ni lipi? Ni hili almuminuna, sifa za waumini, wanaishi namna gani, wanatembea namna gani, wanakutana namna gani? Ikhwa, maisha yao waishi wao ni ndugu. Ikiwa hamkubali nyinyi kuwa ni ndugu, basi mmoja we si muumini. Litakribi, kwa kukuwekea karibu, hunu mfano ni kupigia mfano. Mtu amekwambia bwana, mimi nina ndege nitaka kukupa wewe zawadi, lakini hairuki. Ni ndege hiyo bwana, nina ndege nitaka nikupe zawadi, lakini ndege hii tatizo hairuki. Imekuwa ndege hiyo. Sifa ya ndege kufanya nini? Kuruka. Na sifa ya muumini ni kuwa ndugu na mwenzake. Asokubali undugu na mwenzake hawezi kuwa ni muumini. Sasa ikiwa muumini sisi ni ndugu, sikiliza Mtume swalla sallam asema mfano wa ndugu wetu, undugu wetu mfano wake ni vipi? Asema mathalul mu'minina, mfano wa hawa mu'minina. Ehe, katika mambo gani? Kualikana harusi, fi tawadihim, katika kupendana kwao, wanavyopendana, wapendana vipi? Sikiliza, watarahumihim, wakanavosikitikiana wakati akishukia janga, wakati akishukia matatizo, wakati akipatikana mitihani, wataatufihim, na kutukuliana upole. Amekosea vipi utakuwa mpole mbele ya mwenzako? Kamathali ljasadi lwahid, ni mfano wa mwili mmoja. Mwili mmoja huwa vipi? Idha shtaka minhu udhun, mwili mmoja kawaida kiungo kinapokuwa kigonjwa, jino tu, tadaa lahu sairul jasad, huitika mwili mzima. Jino likiwa gonjwa, wacha jino, jino ngaliko karibu na kichwa, kidole umejigonga ukucha tu wa chini ya mguu umegongana, usiku utakuwa hukulala wewe, huwezi kumwambia kichwa wewe lala, guu vipi nasumbua wewe, kwani lilalalo mguu? La, kwa sababu liloumia mguu ni kidole chiko kwenye mwili wako, mwili mzima wa react bisahari, kwa kukesha, hukuna usingizi na maumivu, walhuma, na homa ikupande kwa ajili ya guu, kidole cha mguu umekosa usingizi, basi kulala jana bwana, mmesabibu kidole bwana, nasikia saa zote nadungwa dungwa. Sasa wewe wadungwa kichwani, wadungwa kwani lalao miguu ila kilalacho kichwa? Waitika. Leo ndugu zetu, Mtume swalla sallam atupa hunu ni mfano wa waumini. Leo ndugu zetu wa Gaza wanavyodhulumiwa, wanavyouawa kifo kibaya sana. Kweli muumini aweza kucheza harusi? Hebu tuseme ni kweli.